Uhondowamilele.
Check check, jamaa, kachumbari haipashi moto babu, isiyo kesi, usifosi tufanane mzee baba. Wana kiboko ya Konde Boy kitaa, super producer, super singer, super video model, Magix Enga kaibiwa jamani, si nyumba si gari si mkwanja ta, kaibiwa msanii wakanitagi chama la wambea ankali eti mzee baba Enga, inasemekana tu eti Enga kidogo kwenye kumaneji wasanii hawezi kabisa, kama anawabania yeye ananufaika, wazee baba wakiumia, kitendo kilichomfanya msanii chipukizi Rudra Cartel huyo kusepa asalala.
Magix Enga, achana na mimi na maisha yangu kabisa. Juu wewe unadanganya watu, unanisaidia na hakuna kitu unanisaidia nayo. Ni nini niko nayo kubwa? Unaona huu mtu ni ufala ako nayo YouTube hiyo hiyo Rudra Cartel ndo walifungua. Password ni yake, ati alikuwa aniambia ani market, nikakubali ani market ngoma mbili, amejilea, mimi niko na. Unaona? Huo mtu aniambia ndashika pesa ati kwa show. Corona ndo hiyo, show itatoka wapi?
Hello?
Halo, Enga.
Yes.
Si mambo vipi mzee baba?
Nzuri.
Ndugu yako hapa Nkali kutoka Milele mzee.
Semaje bro?
Ase mzee baba, wamenitagi tena nyingine yako wa Mbeya mwanangu. Ile story ya ule mzee baba ule kateli wa Kenya ule do.
Hili jambo linazungumziwa kwa the company na msanii, unaona. Kwa hivyo sasa haiwezi kuwa kitu tunaweka kwa hadharani sasa.
Ndio nakupata Enga, lakini tayari maji yameshamwagika mzee baba. Kila mtu ameipata hii story mwanangu.
Yeah, but they are still the final details, so I cannot reveal further details until we have arrived at a conclusion.
Kwani huu mkataba, hii contract ilikuwa ya muda gani mzee baba?
Hiyo ni private bro, lakini kawaida wasanii inakubalika minimum 1 year msanii akuwe under contract.
Miaka miwili.
Minimum inakubalika msanii 1 year. Kabla msanii hajamaliza 1 year haikuangi ina make sense kwenye record label.
Sasa huyu dogo alichafuka sana huyu Kateli bana, aliongea vibaya sana kukuhusu, yani kama vile ulikuwa unambania unamtumia tu.
Watu ni tofauti na pia watu wako na mambo mingi ya kidini. Sasa siwezi mzungumzia hapo, seme tu amekiuka tu makubaliano yetu, hiyo tu ndio naweza sema.
Ndio mzee baba.
Sasa siwezi ongelelea kuhusu what was going on in his mind, lakini he's a young man. Lazima msanii anasaidiwa ndivyo aweze kugenerate ama kuunda mziki. Lazima anapewa usaidizi.
Kwa hiyo alikuwa anakaa kwenye nyumba ya tuseme shilingi ngapi hivi kodi mzee baba?
Sasa nikikupa hizo details bro, sasa these are the final details I was talking about. These are private matters.
No, kukisia tu labda kati ya 10,000, 20,000, 30,000.
I will not be fair on the young man if I you know.
Kabisa. Kwa nini labda aliamua kusepa huyu Kateli? Kwa nini? Lazima kuna kitu mzee baba.
Wacha turudie kwanza kuhusu the fact that si mara ya kwanza tumesikia huu msanii amesema hivyo kuhusu mtu. Msanii alisema hivyo kuhusu DJ Shiti, DJ Shiti alisema hivyo kuhusu Kartelo the comedian. Sasa pia anarudia tena hapa hapa. So ukiona mtu ambaye ako na uzoefu wa kusema kitu fulani, inaitwa crying foul ama namna gani?
Ndio mzee baba. Kabisa mwanangu.
Sasa bidii sijaona, na pia naona madai na demands za msanii hazisizani na the objective.
Sasa basi sasa ungemtoa tu mzee baba ishie, mbona ukaamua pia kumbakiza tu kwenye management?
Sasa tuseme bado tuseme tunaongelelea, na that's why I didn't want to just go too much into the details about an ongoing matter. Wacha tutamatishe hapa kaka.
Haya kaka. Sasa Enga, eti ulisema mkataba miaka mingapi ule mzee baba?
Again, that's still a matter of still a private matter because that's contract details between Magix Empire and the artist. Pia ningekuwa na divulge the details zenye sifai kuweka waziwazi hadharani.
Mwanangu. Haya Enga mwana, acha nikuache mwanangu katengeneze maboko huko studio.
Asante sana.
Enga.
Yeah.
Uwago bado unapiga vile vitu vile moshi moshi mwanangu, kwa sababu nakuonaga unapostigi sana pale Insta mzee baba.
Ah, hiyo ni showbiz kaka.
Haya mzee baba Enga, unatisha mwanangu.
Wazi wazi bro.
Haya mzee baba. Naitwa Ankali Ray, hasta la vista.
Uhondo wa Milele.